Ngoma inaanza pana huyu dada mmoja hivi anaitwa Kelly. Kelly alikuwa ananichapia mtu mpaka sio poa, unaambiwa. Yaani huyu dada Kelly, basi dada Kelly ye ni mtata kinyama. Sasa dada Kelly anavyompiga umshikaji, kumbe kuna huyu dada mwingine ni bilionea kinoma. Huyu dada yupo kwenye gari. Huyu dada bilionea akawa amependa kinoma uwezo wa dada Kelly. Basi huyu dada bilionea akawa anakuja kumwambia dada Kelly, Kelly, mimi nataka uende ukaolewe na kakangu. Manake kakangu Jackson ni mtata kinoma alafu ana kiburi. Kwa sababu wewe dada ni mbabe, mimi nataka uende ukaolewe na kakangu alafu umnyoshe kinoma kakangu. Dada mbabe akawa anapewa hili dili, alafu dada anaambiwa atalipwa pesa za kutosha, unaambiwa. Sasa kinachomkuta huyu dada mbabe, babu, ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Robote, na lil name, mimi naitwa Come On, you know my name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza, pana huyu dada mmoja hivi ni bilionea kinoma. Huyu dada yupo kwenye gari akiwa na rafiki yake, lakini upande wa mbele akaa anashangaa kuna dada mmoja hivi anatembeza mkono huyu dada. Huyu dada hana uoga kabisa, huwezi kuamini dada akawa anatembeza mkono kinoma kwa mwanaume. Huyu dada jina lake anaitwa Kelly. Basi dada bilionea akiwa kwenye gari na rafiki yake, huwezi kuamini akawa amemkubali kinoma huyu dada Kelly. Manake Kelly alikuwa ananichapia dereva bodaboda hadi sio poa. Basi baadaye dada Kelly akawa anaondoka na dada bilionea akawa anamsimulia rafiki yake kwamba nimempenda kinoma yule dada, yani yule dada anafaa kabisa kwenda kumnyosha kakangu, manake kakangu ni bonge moja la jeuli. Basi baadaye dada Kelly akawa anaondoka na udada bilionea akawa anakuja kwa udada Kelly, akawa anakuja kumueleza kwamba ile samani, we dada, yani mimi nimependa kinoma jinsi ambavyo ulikuwa unamchapa yule bodaboda. Sasa dada, kuna kazi mimi nataka nikupe. Lakini udada Kelly yeye akawa anashangaa tu, manake udada bilionea amesema hii kazi inamfaa dada mbabe mbabe kama Kelly. Huwezi kuamini baadaye dada Kelly akawa anapewa kadi ya namba na huyu dada tajiri. Udada tajiri anasema kuna kazi inamfaa kinoma udada Kelly, manake dada Kelly ni mbabe kinyama. Kwa hiyo dada Kelly hii kazi ya ubabe ubabe inamfaa. Basi dada Kelly kweli akawa anakubali, na ile wakawa wanaachana mawasiliano na huyu dada bilionea. Huwezi kuamini siku zikaendelea kusonga mbele. Basi leo dada Kelly akawa anakuja kuitwa hapa mjengoni kwa bilionea, na kweli udada Kelly akawa anakuja, manake udada bilionea akamwambia Kelly kuna bonge moja la dili. Basi dada bilionea akawa anamueleza Kelly kwamba Kelly, mimi na kakangu mmoja anaitwa Jax. Yaani Kelly nikwambie, huyu kakangu ni mjeuri kweli kweli. Kakangu hapa ndani amekuwa ananionea kinoma, alafu kakangu ni jeuri na ana kiburi cha dunia nzima. Na kakangu Jax ye hana mpenzi kabisa, manake kila akipata mpenzi waga anamzingua. Kwa hiyo sasa Kelly, nataka uwe mpenzi wa kakangu, manake kakangu ana kiburi kinoma, alafu nawe dada ni mbabe, kwa hiyo najua utaweza kumnyosha kakangu. Dada Kelly akawa anakubali hili dili, manake huwezi kuamini Kelly ameambiwa atalipwa pesa mingi kinoma, unaambiwa. Kelly ile akawa anachekelea chekelea tu. Basi akawa anauliza, huyo kakako mwenyewe yuko wapi ili nianze kazi? Manake mimi ni mtu wa kazi unajua. Udada bilionea akawa anasema hamna shida, huwezi kuamini kakangu mpaka sasa hivi bado hajaamka. Basi dada Kelly akawa anasema hamna shida, naenda kumwamsha huko huko chumbani. Ndani ni kwenye moja kati ya chumba ndio pana huyo mshikaji kalala. Huwezi kuamini mshikaji akawa anashangaa tu kuna dada anaingia hapa chumbani. Mshikaji akawa anamuuliza, we dada, we dada nani? Unakuja kuniamsha tu afu unaniita mpenzi. We dada vipi? We dada unapagawa nini? Lakini huwezi kuamini udada Kelly akawa anamwambia huyu mshikaji, Jax, kuanzia sasa hivi mimi ndio mpenzi wangu. Jina langu mimi naitwa Kelly. Ha? Basi mshikaji akawa anashangaa tu, huyu dada vipi? Huyu dada anapagawa nini? Eti kuanzia sasa hivi yeye ndio atakuwa demu wangu. Basi mshikaji Jax, huwezi kuamini mshikaji ana kiburi cha dunia nzima. Mshikaji mpaka sasa hivi bado kalala, afu mshikaji kalala na mdoli tu. Kelly akawa anajaribu kuwa mkali kwa Jax kwamba Jax, hebu kwanza amka, lakini huwezi kuamini mshikaji ana kiburi cha dunia nzima. Huyu mshikaji huwezi kuamini ajali, dada akawa mkali kinoma, ile chuma akijali wala cha nini. Yani dada Kelly akawa anapiga makelele kinoma kumwamsha mshikaji, lakini Kelly ni kama vile anapoteza muda tu kama daktari ambaye alimtahili Ankoti. Manake mshikaji Jax huwezi kuamini mshikaji ajali, yani mshikaji kama choko hivi, mshikaji haeleweki wala cha nini. Basi dada Kelly akawa anakasirika kinoma, ile Kelly akawa anaondoka tu. Huwezi kuamini Masaka endelea kusonga mbele. Baadaye mshikaji Jax akawa anaamka, manake mshikaji kaamshwa kula chakula, lakini huwezi kuamini Jax amekaribishwa chakula.
Mshikaji anataka kula chakula huku anacheza game tu kwenye iPad. Dada Kelly akawa mkali kinoma kwa mshikaji kwamba mshikaji ale chakula. Huwezi kuamini kweli mshikaji akawa anamimina juisi na ile anakula chakula. Lakini mshikaji baada ya kula chakula akawa anasema chakula ni kibaya dunia nzima. Mshikaji Jax anadai ya kwamba chakula kina chumvi ya dunia nzima yani. Yaani mshikaji ni bonge moja la jeuri afu hata ajali ile akawa anaondoka tu. Manake anasema chakula kibaya hadi sio poa. Dada yake dada bilionea akawa anakuja kuonja chakula, akawa anashangaa mbona chakula ni kitamu tu. Dada bilionea akawa anakuja kugundua kumbe kakake bado anaendelea kuleta jeuri. Bilionea akawa anamwambia Kelly, Kelly hebu nenda kamkanye kakangu. Huwezi kuamini kweli Jax kalala huko chumbani. Kelly akawa anakuja kumkanya mshikaji Jax kwamba mshikaji kadharau kile chakula wakati chakula kilikuwa kitamu tu. Lakini huwezi kuamini mshikaji hajali wala cha nini. Mshikaji ana jeuri, mshikaji akawa anamjibu jeuri udada Kelly. Kumbe dada Kelly dada ni mtata dunia nzima. Udada huwaga ananichapia wanaume kama vile kapagawa. Na Kelly akawa anamkanya Jax kwamba Jax, ole wako urudie tena michezo yako, manake unijue mimi nitakupelekea mikono. Lakini Jax akawa hajali wala cha nini. Na baadaye dada Kelly ile akawa anaondoka tu. Na baadaye bibi Kelly akawa anakuja kwa udada bilionea. Bilionea akawa anambembeleza Kelly kwamba Kelly, mimi najua kakangu kile ambacho amekifanya amekosea, amedharau chakula chako wakati chakula chako ulikuwa umepika vizuri kinoma, embu msamehe tu kakangu, ila akirudia siku nyingine hakikisha unamshikisha adabu. Dada bilionea akawa anamuomba msamaha Kelly kwamba Kelly amsamehe tu kakake Jax. Basi kweli dada Kelly akawa anaelewa. Siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata huyu dada bilionea akiwa sebleni, huwezi kuamini akawa anatembelewa na mpenzi wake hapa ndani. Ni mshikaji mmoja hivi. Basi mshikaji pamoja na dada bilionea unaambiwa wanapendana kinyama ile. Hawa wawili basi wakawa wanaendelea kufurahia tu hapa ndani. Lakini huwezi kuamini wakiwa hapa ndani chumbani wanafurahia, mara ghafla mdogo mtu Jax akawa anakuja kwa dada bilionea. Jax akawa anasema huwezi kuamini dada pamoja na shemeji mnanipigia makelele tu hapa ndani, manake nimesikia kile ambacho mlikuwa mnafanya. Yaani mshikaji hana adabu kabisa kwa dada. Kaingia chumbani kwa dada wakati dada alikuwa na mpenzi wake, halafu mshikaji kaka Jax hajali wala cha nini. Da, huwezi kuamini dada bilionea akawa anakasirika kinoma. Na mpenzi wake wa dada bilionea ile akawa anakasirika, anasema huyu ndugu yako vipi? Huyu kakako vipi? Huyu kakako nitakuja nimtembezee mikono huyu, manake huyu kakako jau ujue. Na mshikaji Jax huwezi kuamini baada ya kumuona dada yuko na mshikaji kule ndani, Jax akawa anakuja hapa chumbani anasema nakamata mabegi naondoka hapa ndani na mwacha dadangu peke yake atajua mwenyewe. Basi kweli mshikaji Jax akawa anakamata mabegi na kila kitu ile tayari kuondoka. Yaani mshikaji mambo yake mshikaji haeleweki hata kidogo, unaambiwa. Baadaye dada Kelly akawa anakuja kumuuliza Jax unaenda wapi? Mshikaji anasema mimi naondoka na mwacha peke yake dada hapa ndani, manake dadangu kamleta mshikaji. Dada mtata Kelly akawa anambembeleza kinoma mshikaji Jax ili mshikaji asiondoke, lakini mshikaji akawa anamwambia dada pisha, mimi naondoka. Na huko upande wa pili kwa dada bilionea ndani, penzi wake na dada bilionea akawa anamwambia bilionea, hapana, mimi siwezi kuendelea kuwa na wewe, manake ndugu yako hajitambui kabisa, ndugu yako hajiheshimu. Kwa hiyo mpenzi wangu mimi naondoka hapa ndani. Huwezi kuamini bilionea anampenda kinoma mshikaji mpenzi wake, lakini mshikaji anaondoka, manake anasema hapa ndani haheshimiwi kabisa. Na dada bilionea anatoka sebreni, anashangaa kakake Jax naye anasema anaondoka. Dada bilionea akawa anambembeleza kinoma kakake Jax asiondoke, lakini Jax akawa anamwambia dada, mimi naondoka. Dada, kama unataka mimi nibaki hapa ndani, hakikisha kwanza unamtoa huyu mshikaji wako, la sivyo mimi naondoka hapa ndani. Na bilionea anampenda kinoma mpenzi wake. Basi huwezi kuamini mpenzi wake na bilionea akawa anaondoka, na ndio mshikaji Jax akawa anasema sasa mimi ndio nitakubali kukaa hapa ndani na dada. Na dada bilionea akawa anaumia kinoma, manake mpenzi wake na dada tayari ameshaondoka. Da, huwezi kuamini dada bilionea ile akawa analia tu. Dada bilionea unaambiwa mchozi ukawa unamwagika kinoma, manake mchizi wake kashaondoka, na dada bilionea alikuwa anampenda kinoma ule mchizi. Dada Kelly akawa anambembeleza tu dada bilionea, lakini mara ghafla huku ndani wakawa anashangaa makelele tu yanatoka. Kumbe mshikaji Jax anaimba huku ndani anafanya vituko tu. Dada Kelly akaona usintanie. Leo dada Kelly akawa anakuja kwa Jax akawa anamzingua kinoma. Dada Kelly akawa anamchapa vibao mshikaji kwamba we Jax ndio sababu ya matatizo yote hapa ndani. Dadako ameachwa na mpenzi wake kwa sababu yako Jax, na anaumia kinoma. Lakini huwezi kuamini mshikaji Jax akawa ajali wala cha nini, wakati mshikaji Jax kachezea vibao. Lakini baadaye mshikaji Jax ikawa inamuumiza kinoma, manake kasikia dadake bilionea na maumivu kama yote kwa sababu dada sasa hivi kaachwa na mpenzi wake. Basi kweli mshikaji akawa anakuja kwa dada. Dada bilionea huwezi kuamini analia kinoma. Dada anaendelea kumlaumu Jax kwamba Jax, mimi nakupenda kinoma kakangu, lakini kaka umesababisha mpaka mpenzi wangu hapa mjengoni kaondoka. Kwa hiyo kaka umeniletea majanga tu hapa ndani, mimi sina mpenzi kabisa yani. Huwezi kuamini dada bilionea ile akawa analia tu. Na basi mshikaji Jax hiki kitu kikawa kinamuumiza kinoma. Jax akawa Amekuja hapa chumbani, Jax anafikiria tu. Jax ile anaumia kinoma, manake mshikaji kasababisha maumivu kwa dada. Basi huwezi kuamini Jax akawa anawaza. Jax anaumia anasema nimesababisha maumivu kwa dada. Halafu na yule dada Kelly naye pia kashaondoka hapa mjengoni, manake kasema mi nina mkela kinoma. Basi mshikaji Jax akiwa hapa chumbani akawa anajifikiria. Mshikaji akawa anaona kweli, unajua familia mi nazingua, unajua familia mi naleta utata kinoma hapa mjengoni yani. Na Jax akawa anajiambia da, nimeshasababisha bonge la maumivu kwa dada, alafu na yule dada Kelly kaondoka. Cha kufanya sasa hivi, ngoja mimi nibadilike tu, kuanzia kesho mimi nakuwa nimenyoka rula yani. Kweli siku ambayo inafuata mshikaji Jax, huwezi kuamini kavaa vizuri kinoma, anakuja sebreni. Dada bilionea akaa anashangaa tu, yani kakangu Jax wewe umevaa hivi? Huwezi kuamini kaka akaa anasema sasa hivi dada mimi nimeshakubali kubadilika na dada mimi niko tayari kabisa kufanya kazi. Huwezi kuamini dada ile akaa anashangaa tu, lakini mshikaji Jax akaa anasema sasa hivi mimi niko tayari kabisa kwenda kwenye kampuni kwenda kufanya kazi. Sasa hivi dada mimi sitaki kabisa kuwa kama lofa. Sasa hivi niko tayari kabisa kwenda kufanya kazi kwenye kampuni. Dada, sasa hivi niko tayari kabisa kukusapoti. Sasa hivi mimi sitaki kabisa kukusababishia maumivu. Huwezi kuamini dada bilionea akawa anafurahia kinoma. Dada bilionea akawa ana vibe kinoma, manake kasikia kakake Jax sasa hivi kabadilika. Dada akawa anakuja hapa ofisini kwenye kampuni anafurahia tu. Dada anasema huwezi kuamini sasa hivi kakangu, kaka ameshakubali kufanya kazi kwenye kampuni. Sasa hivi kaka anafanya kazi hapa ofisini, kaka kabadilika, amekuwa mwanaume lijali. Kaka sasa hivi ameshakuwa mwanaume lijali kabisa, huwezi kuamini anafanya kazi kwenye kampuni. Dada akawa anafurahia kinoma akiwa hapa ndani. Dada ile ana vibe tu anasema kakangu sasa hivi kanyoka rula. Basi baadaye kweli mshikaji Jax akawa anakuja kumwomba msamaha dada, na ile wanakumbatiana tu. Mshikaji Jax akawa anamwambia dada, unajua dada, mimi nilikuwa nakuzingua kinoma, lakini sasa hivi dada, mimi nimekubali kubadilika dada, sasa hivi nitakuwa napiga kazi kinoma hapa kwenye kampuni. Na dada, mimi najua nilimkosea kinoma Kelly, yule ambaye alikuwa amekuja kunifundisha adabu pale ndani. Kwa hiyo nitaenda kumtafuta Kelly nimwombe msamaha. Kweli siku ambayo inafuata mshikaji akawa anakuja kwa bibi Kelly, anakuja kumwomba msamaha kwamba mshikaji alikuwa anamzingua kinoma Kelly pale ndani. Lakini dada Kelly, huwezi kuamini, Kelly akawa hataki kabisa shobo na mshikaji Jax. Kelly akawa anamtimua mshikaji Jax hapa ndani, anamwambia ole wako ukanyage tena hapa ndani, yani nitakutimua, nitakufurumua hapa ukikanyaga tena. Basi huwezi kuamini mshikaji Jax ile akawa anaondoka tu. Jax sasa hivi hapa mjengoni akiwa na dada bilionea anafurahia kinoma. Sasa hivi mshikaji kanyoka, sasa hivi mshikaji ananyua vizuri. Mshikaji sasa hivi ameshakubali kuwa mwanaume halisi, huwezi kuamini. Ile wakawa wanafurahia tu na dada hapa sebreni. Na Jax akawa anamwambia dada, dada kesho mimi nataka kwenda kumwomba msamaha Kelly. Manake yule dada Kelly jeuli ndiye ambaye amefanya nimebadilika. Ile siku baada ya kunichapa kibao nikaishika adabu. Basi huwezi kuamini siku ambayo inafuata kweli mshikaji akawa anakamata maua anakuja kumwomba msamaha dada Kelly. Lakini huwezi kuamini dada Kelly akawa anamkataa kabisa Jax. Dada anamwambia Jax hebu ondoka. Huwezi kuamini dada akawa anafungua mlango, afu dada ile anafunga mlango tu anamletea jeuli kinoma Jax. Basi mshikaji Jax akawa anaumia kinoma, manake mshikaji sasa hivi kabadilika, lakini dada Kelly bado anamchukia kinoma mshikaji Jax. Unaambiwa mshikaji Jax ile kinyonge kinoma, akawa anaacha maua hapa nje, na ile mshikaji Jax basi akawa anaondoka tu. Siku ambayo inafuata mshikaji Jax akawa anapita hapa mtani na gari, akawa anashangaa upande wa pili pana udada, na udada mbona kama kuna namna anamjua, kumbe ndio udada Kelly. Mshikaji Jax akawa anakuja kwa Kelly, Kelly hebu ingia kwenye gari, manake umekaa hii mitaa unasubiri daladala. Kelly hebu ingia kwenye gari nikupeleke sehemu ambayo unahitaji kuelekea. Lakini huwezi kuamini dada Kelly ni mtata kinoma. Dada Kelly ni jeuri, hataki kabisa kupanda kwenye gari ya mshikaji. Basi mshikaji akawa anambembeleza tu dada kwamba dada, mimi najua nilishakuzingua kinoma, mimi najua nilishaleta jeuri za dunia nzima, lakini Kelly njoo ingia kwenye gari. Kelly mimi nawe sasa hivi hatuna tofauti tena. Mshikaji akawa anambembeleza kinoma Kelly, na baadaye Kelly akawa anaingia kwenye gari. Jax akawa anamwomba msamaha dada Kelly kwamba Kelly, unajua mimi nimekosea kinoma, Kelly mimi naomba nisamee, manake Kelly mimi nakukubali kinoma. Ila huwezi kuamini Kelly akawa anagoma kabisa, Kelly hataki msamaha wa mtu unaambiwa. Mshikaji anambembeleza kinoma Kelly, lakini Kelly akiwa kwenye gari, Kelly ana jeuri za dunia nzima. Mshikaji anambembeleza kinoma dada Kelly kwamba Kelly, mimi sasa hivi nimeshabadilika, mimi sasa hivi sina vituko tena kama zamani. Lakini ile Kelly anamtazama tu mshikaji. Baadaye dada Kelly akawa anakubali kuja nyumbani kwa mshikaji, na mshikaji Jax akawa anamuomba tu msamaha Kelly kwamba Kelly, unajua wewe ndiye ambaye ulinibadilisha. Kelly, mimi najua nishafanya vituko vingi kinoma kwa ajili ya dada, lakini nimekuja kugundua kwamba mimi namuumiza sana dadangu, afu na wewe Kelly ndio ambaye umenibadilisha. Basi mshikaji sasa hivi kanyoka anamuomba msamaha Kelly. Jax sasa hivi akawa anajutia kinoma kwamba unajua nimeshamuumiza dadangu vya kutosha, na Kelly huenda nimeshakuuzi vya kutosha, lakini Kelly sasa hivi mimi naomba msamaha. Kelly, mimi nimeshakubali kubadilika. Sasa hivi Mimi nimeshachagua kuwa mwanaume halisi. Huwezi kuamini mshikaji akawa anajutia kwa yote ambayo kafanya, na mshikaji Jax akawa anamwomba msamaha dada Kelly, dada amsamee Jax. Basi kweli Jax akawa anasamehewa na Kelly, na hawa wawili baadaye wakawa wanakuja hapa sebreni. Huwezi kuamini Kelly pamoja na dada bilionea wakawa wanakuja hapa sebreni pamoja na mshikaji Jax. Sasa hivi mshikaji Jax kabadilika, wanafurahia tu akiwa na dada hapa sebreni, na Jax ile anaomba msamaha wote, na Jax anafurahia tu akiwa na dada hapa sebreni. Basi hapa sebreni sasa hivi wakawa wana vibe tu, yani unyama wakawa ni mingi hapa sebreni, wakawa wanakula buruda tu. Naambiwa dada pamoja na kaka sasa hivi wanapendana kinoma na wanafurahia kinoma hapa mjengoni. Lakini Jax akawa anaona hapana, mimi ndiye ambaye nilizingua, mimi ndiye ambaye nilisababisha mpenzi wake na dada alimwacha dada na ule mshikaji akaondoka. Basi baadaye mshikaji Jax siku ambayo inafuata akawa anafunga safari, anakuja kwa mshikaji ambaye ni mpenzi wake na dadake. Jax akawa anakuja kumwambia mshikaji, mshikaji, mimi najua dadangu anakupenda kinoma na wewe ulikuwa unanichukia mimi pale mjengoni, lakini sasa hivi mimi nimebadilika na nimekuja kukwambia kwamba dadangu anakupenda kinoma. Kwa hiyo dadangu anakumisi kinoma mzee. Mzee mimi nisamee, najua nilikukosea, lakini dadangu anakupenda kinoma na dada amekumisi. Mshikaji Jax akawa anambembeleza kinoma shemeji yake kwamba shemeji, wewe rejea tu kwa dada, manake dada najua anakupenda kinoma. Basi huwezi kuamini Jax pamoja na shemeji wakawa wanakubaliana, na huyu mshikaji kweli akawa anasema ataenda kuendeleza mahusiano na dadake na Jax. Siku ambayo inafuata dadake na Jax akiwa amekaa hapa mjengoni, akawa anashangaa mlango unagongwa. Huwezi kuamini mshikaji amerejea tena kwa dada. Mshikaji amesema sasa hivi anampenda kinoma dada, na dada akawa anasema anampenda kinoma huyu mshikaji. Basi hao wawili dada bilionea pamoja na mshikaji wakawa wanafurahia tu, na baadaye Jax akawa anakuja na Jax akawa anasema ninafurahia kinoma kuona dada tayari umesharejeana na mpenzi wako, alafu nyi wawili mnafurahia tu. Na basi mshikaji Jax akawa anaondoka baadaye, anamwacha dada pamoja na mshikaji wanaburudika tu, manake mshikaji sasa hivi ameshakuwa mwanaume halisi. Mara ya kwanza mshikaji alikuwa jao kinoma. Basi kweli baadaye mshikaji akawa anaondoka tu, na dada hapa sebreni pamoja na mpenzi wake wakawa wanafurahia kinoma, ile wanakumbatiana, unaambiwa buruda ni kama zote. Basi wakawa wana vibe tu hapa sebreni, unyama fulani hivi ni mingi tu. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako hapo chini niambie umeonaje huu mzigo wa filamu. Vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Vipi, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Dondosha komenti yako, funguka hapo chini kwenye komenti niambie. My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here. Mwah.